Kucheka cheka tu, kufanya
We jishikilie. Mikazo zero.
Come and join. Unatakiwa kujiunga. Have a nice night.
Pisha njia. Pisha njia.
Wewe Naifat, unasema ni makelele? Unakaa unajibebisha, unajitongozesha kwa bwana wangu wewe Naifat.
Hivi. Yaani unaongea na mimi eh?
Nani naongea naye hapa? Naongea na Naifat au na kivuli cha Naifat?
Kwamba mimi nimekosa mabwana huko kote hadi nije kuchukua bwana wako wewe, nije kujitongozesha kwa bwana wako wewe. Kwamba bwana wako wewe ana kitu gani haswa?
Hicho hicho ulichoona cha ajabu kwa bwana wangu mpaka unaamua kujitongozesha, unajibebisha, ndio hicho hicho kilisababisha ukamfuata. Naifat, tuheshimiane. Please, tuheshimiane Naifat.
Sasa dada, naona umefika mbali, lakini kikubwa ni kwamba mimi siwezi kumchukua bwana wako. Siwezi na siwezi. Sawa? Wewe mwenyewe unafahamu kabisa nina mabwana hivi. Haunifikii hata kidogo. Sawa? Bwana wako wewe hajamfikia hata bwana wangu yule bodaboda pale. Naomba niache bwana.
Naifat, nakuheshimu, unaelewa? Unaelewa kwamba nakuheshimu?
Kwa hiyo mimi sikuheshimu.
Naifat, hiyo tabia sio nzuri. Sawa? Unakuwa unajibebisha, unafanyaje? Naifat, nini lakini?
Sasa naona wewe umejipanga kugombana na mimi. Maana hata sikuelewi. Bwana kwa bwana gani ulikopo naye wewe?
Huyo huyo unayemtongoza, hujui kama unamtongoza?
Wewe, Naifat. Ai, mbona makelele humu ndani kulikoni?
Muulize shoga yako huyo. Maana ndo ameshakaa ndani ni makelele makelele, simuelewi. Anasema nimchukulie bwana yake. Mimi
Naifat, tunajizima data. Dada T anakataa saizi. Hizi hapa si ni message ametuma, zimerudishwa. Si hizi message? Naifat, sijapenda. Dada T, ongea na Naifat. Koma.
Wewe Naifat wewe. Ina maana huko umekosa mabwana wengine mpaka uchukue bwana wa shoga yako?
Wewe naye. Wewe mambo gani ambayo huyajui? Wewe mtu kila siku mara vichipsi, mara sijui vizadi, mara sijui msalimieni sijui mpenzi wangu. Hivi hata kama ungekuwa wewe ungeweza.
Sasa hizo tamaa. Alafu kitu ulichokifanya mimi sijakipenda kabisa. Yaani jua sijakipenda hata kidogo. Wewe Mungu ana tamaa wewe, tabia za ajabu ajabu. Au unataka humu ndani tukosane kila siku, si ndio? Mimi masuala ya kukosana kosana humu ndani sipendi. Masuala makelele kelele sitaki. Alafu hicho ulichokifanya sijakipenda kabisa. Naomba usirudie tena, ujirekebishe kabisa.
Mkuu, unajua Yanga?
Imefanyaje?
Yanga ya kimataifa, Yanga ya biliani, Yanga ya makombe mengi, yani tunachukua, tunaweka, tunachukua, tunaweka mwa.
Nilijua sijui unaniambia kitu gani, kumbe hivyo vitu vya upuzi upuzi hivyo. Sisi wenyewe Simba tulishavifanya hivyo sana sana mpaka tumevichoka. Unaniambia nini?
Yani tuna nini? Tuna ladha. Unapozungumzia Yanga, hata mtangazaji akitangaza anajisikia raha mustala, anachukua Aziz Ki, Aziz Ki anampa Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua anaupaka mafuta anampelekea yao yao mwa Dasri ya haya.
Na ulichokisahau sasa. Mpira sio maneno, mpira sio tap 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 tap. Mpira ni vitendo, mpira ni uwanjani. Wewe tena unaongea ongea maneno maneno.
Kweli nafahamu kama mpira mguuni, ndio maana ni Hamza tulikupiga 5 inashuka nyavuni.
Kwa hiyo wewe ulishasahau kama mimi nilishakulamba 6. Nilishakupiga 5, nilishakupiga 4 na mpaka leo nawaza unanirudisha vipi? Ndio maana ulivyonifunga 5 umeshangilia ni mpaka jino la mwisho.
Zilipendwa.
Zilipendwa juzi, juzi, juzi. Wewe kwa sababu ni ya sasa hivi. Niambia nini?
Mkuu, njoo Yanga ili uweze kuikosha nafsi yako uondokane na ugonjwa wa pressure. Manake Simba hata mueleweki. Yaani msemaji mkuu yupo, Kocha msemaji mkuu na hata bosi wa timu naye kawa msemaji wa timu. Na je, unajua kama Chama anakuja Yanga?
Garasa lile tushalichoka sisi, nyinyi chukueni tu. Yaani nyinyi garasa lile ndo mnajivunia eti Chama anakuja Yanga. Cha kujisifia hicho nacho.
Mlimfuata kwa mbeleko yule. Mlimuondoa Simba mambo kavurugika, mlimfuata alikoenda.
Lakini niwaambie ni kitu. Yaani mara hii wana Yanga mtafurahi kwa sababu yaani kila siku mlikuwa mnamsajili kwa maneno yule. Oh, Chama, alafu mwisho wa siku mkataba na kula Simba. Chama, mwisho wa siku mkataba Simba. Yaani sasa hivi roho zenu zitatulia kwatu, lakini limeshazeeka sasa.
Ng'ombe azeki maini baba, huna jipya. Ng'ombe azeki maini. Yaani sasa hivi nachotaka nikufahamishe ni kwamba yani pale Jangwani mambo yanaenda kuwa ni moto moto. Kama zenu kwenda kusajili mpaka wauza bucha, wauza nyama, Ayubu la Kledi. Mmeacha kina mama watu huko wanateseka, wana tena mishe za kuuza supu.
Yaani wauza nyama. Nyinyi mmesahau kama mlisajili kina Bigirimana wale wafanya kazi viwandani. Mkawaleta pale. Alafu namsema Ayubu bure tu. Huyo Diarra mwenyewe si alikuwa mwokota mipira kule kwenye timu yao.
Sifa goalkeeper. Lazima wewe unaokota.
Subiri kwanza. Halo. Ndio. Mko njiani eh? Sawa sawa. Aya, sawa sawa. Sasa sikiliza. We Simba.
Nikome.
Hawa wateja wanaokuja hawa, kazi yao inafanyika baharini. Vyungu vile kaviandae ili usiku tukawapike vizuri.
Sawa mkuu mwana Yanga. Karibu Yanga. Mjomba wake Pacome.
Pumbavu. Kinyanyue. Kinyanyue bwana. Toka hapa.
Pole sana Shemu, lakini ukweli mtu unayemtafuta hapa hayupo.
Kaenda wapi? Alafu kwa nini anakuwa anashindwa kuja? Kwa sababu nimeshamuitisha mara nyingi ili aweze kuja tukae tuongee. Unajua sisi kama wapenzi tunaweza tukakaa tukaongea na tukamaliza. Hata last time nimekuja hapa nimemwambia Naifat aweze kuongea naye kwamba namhitaji aweze kuja tuongee, lakini hajaja. Unajua bado na maswali mengi, kwa nini hataki kuja nyumbani?
Hivi Shemu, mbona unakuwa mwepesi sana wa kutoa lawama? Hebu jaribu kuvaa viatu vya Rachel. Jaribu kuvaa viatu vyake alafu uone kama ungelikuwa ni ungechukua maamuzi gani. Lakini sasa hivi umekuja hapa tu unatoa lawama, sijui angekuwa kwenye kipindi cha shida na wewe, sijui nini. Hivi hujui naye kapitia wakati mgumu sana pale nyumbani kwako. Kateseka yule mpaka kuchukua maamuzi ya kuondoka. Shem, binafsi sisi ndugu zake tunampenda sana. Yaani tunampenda sana Rachel, tunampenda mno. Ni mwanamke gani mwingine ambaye anaweza kuvumilia ile nyumba ulionayo wewe? Alafu wewe kwa nini umeng'ang'ania sana kwenye ile nyumba? Mimi binafsi tu nimeisikia story ya ile nyumba lakini nimeogopa, siwezi hata kusogelea pale, yaani siwezi. Sasa mtu alikuwa anaishi mule. Nyumba sijui mara ina vibwengo, sijui wachawi, sijui majini, imejaa makorokoro mengi, kila siku mawenge mule ndani. Hata kama ningelikuwa mimi nisingeweza kuvumilia. Yaani nisingeweza kuvumilia kabisa. Kwa hiyo mimi naona maamuzi aliyochukua yapo sahihi.
Kwa hiyo wewe ni miongoni ambao mnamshawishi mpenzi wangu asiweze kurudi nyumbani kwangu, sio?
Mimi tena? Hapana, wala sina maana hiyo shemeji yangu. Ila tu kitu ambacho unapaswa kufikiria kwa mara nyingine ni kuhama pale ndani. Mimi naona yupo sawa tu. Mimi naomba nikuache na ingia zangu chumbani. So zingatia sana kuhusu kuhama pale. Nadhani ukihama pale hata Rachel anaweza akarudi.
We ni nani? Na uko hapa unafanya kazi gani? Sina kuuliza. Yaani mimi nakuuliza unanikodolea macho tu. Haya.
Hey, baby. Sorry, Shem. Baby, huyu anaitwa Tanda, ni shemeji yangu mimi. Ni mpenzi wake na Rachel. Sorry sana Shem, samahani.
Sasa huu unasema ningegapiga shaba, hujamwambia kama una mpenzi mlinzi?
Nadhani sasa ataelewa. Shem, bado uko hapa?
Na vipi mpenzi wangu, na kingine mbona wanaingia wamevaa boxer?
Boxer?
Wewe unamwona yuko sawa?
Hapana ma, hiki kipenzi baby.
Pensi, kuna pensi zaidi. Sasa utaongea naye, nitambalansia kahera kidogo akanunue nguo za kuvaa. Umesikia? Unanijua mimi nina pesa.
Shem, samahani.
Siku nyingine kawe na tahadhari, umesikia?
Sawa, basi mimi nipo chumbani kama